Ni mengi sana yamesemwa kuhusiana na mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Diamond Platnumz kwa sasa hivi kutokuwa katika maelewano mazuri, na hayo yote yamesemwa baada ya mama mzazi kutohudhuria kwenye event kubwa kabisa ambayo ilifanyika wiki iliyopita ya Zuchu ambayo ilifanyika pale Mlimani City, na watu wengi sana walikuwa wanatarajia kumuona mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini kwa bahati mbaya mama wa Diamond Platnumz hakuwepo, wala dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Esma hakuwepo. Basi kuna sababu mbalimbali ambazo watu walihisi zilimfanya mama mzazi wa Diamond Platnumz asiweze kuhudhuria katika ile event. Sababu ya kwanza, ilionekana kama kuna ugomvi au hakuna maelewano sawa kati ya Diamond Platnumz pamoja na mama yake mzazi, na sababu kubwa ilisemekana kwamba ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto ndio chanzo cha kutokuwa na maelewano mazuri kati ya Diamond Platnumz pamoja na mama yake mzazi, kwa sababu tunajua kabisa mama mzazi wa Diamond Platnumz hasijawahi kuiva wala hajawahi kupatana na Hamisa Mobetto. Hivyo basi tukahisi kwamba huenda hili ndio sababu kubwa kabisa, baada ya kujua kwamba Hamisa Mobetto anahudhuria kwenye ule usiku wa Zuchu, basi mama Diamond Platnumz akaona ni bora aweze kushinda nyumbani na asiweze kuhudhuria kwenye ile event. Hivyo ndivyo ambavyo watu walikuwa wanahisi, lakini moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kuna video moja ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz aliposti akiwa na wababa wa Kiislamu wanasali. Kwa namna moja au nyingine pale kuna watu walisema kwamba ile event ya Zuchu ilikuwa ni kubwa sana, hivyo basi mama Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte ilibidi waweze kubaki nyumbani waweze kufanya sala kwa ajili ya usiku wa Zuchu ambao ulikuwa unaendelea siku ile. Basi kuna vitu mbalimbali ambavyo viliweza kuongelewa. Kuna baadhi ya watu pia wakaanza kusema kwamba Esma Platnumz anakaribia kufunga ndoa, hivyo basi mama Diamond Platnumz na Esma walikuwa bize katika maandalizi ya ndoa. Haya ndio mambo ambayo waliweza kuongea watu mbalimbali kupitia mtandao wa Instagram, lakini jambo kubwa kabisa watu walisema kwamba mama Diamond Platnumz na Diamond Platnumz kipindi kile walikuwa hawana maelewano mazuri, ndio maana basi mama Diamond Platnumz hakuweza kuhudhuria kwenye event ya Zuchu. Sasa kuna kitendo ambacho Diamond Platnumz amemfanyia mama yake mzazi, na watu wengi sana wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz amefanya hiki kitendo kwa mama yake mzazi wakati kama huu. Huenda ndio njia ya Diamond Platnumz kuomba msamaha kwa mama yake mzazi. Ukitaka kujua ni nini ambacho Diamond Platnumz amekifanya, moja kwa moja kaa na mimi unisikilize mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Hansi David HD. Hapo chini kuna nafasi nzuri kabisa ya wewe kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu pamoja na matukio ya kila siku. Siku ya jana moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye amekuwa akiposti vitu mbalimbali. Sasa jana kupitia Insta story yake ameposti zawadi ambayo amepewa na mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Ni zawadi gani ambayo Diamond Platnumz ameamua kumpa mama yake mzazi? Jana kupitia ukurasa wa Instagram, mama Diamond Platnumz ameposti simu nzuri kabisa ambayo ni aina ya iPhone X, na hiyo simu ndiyo ambayo Diamond Platnumz inasemekana amemnunulia mama yake mzazi. Moja kwa moja mama Diamond Platnumz aliposti simu hiyo kupitia Instagram na alionekana ni mtu wa furaha kabisa kupokea zawadi ambayo na hiyo simu inaweza kugharimu kama 1,800,000 kuendelea. Ni simu za gharama sana, na mama Diamond Platnumz amenunuliwa na Diamond Platnumz. Of course unakumbuka vizuri simu kama hii hii msanii Diamond Platnumz aliweza kumnunulia Tanasha Donna kipindi kile ambacho Tanasha Donna yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, ilikuwa ni mwaka jana hivi 2019, na alivyomnunulia tu hiyo simu watu wengi sana wakaanza kusema kwamba baada ya Tanasha Donna kuachana na Diamond Platnumz ilibidi pia aweze kumrudishia simu kama ile, kwa sababu ni simu ya gharama sana, na hiyo hiyo simu Diamond Platnumz amemnunulia mamake mzazi. Sasa watu wanasema kwamba huenda ni aina moja au nyingine ya kumwomba mamake msamaha, kwa sababu tunajua kabisa mama mzazi wa Diamond Platnumz azihivi wala hapatani na Hamisa Mobetto, na siku za nyuma ilionekana Diamond Platnumz ana ukaribu sana na Hamisa Mobetto, na hiyo ikasemekana kwamba ndio chanzo au sababu ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kutohudhuria kabisa kwenye event ya Zuchu, kwa sababu Hamisa Mobetto na yeye aliweza kuwepo kwenye hiyo hiyo event. Basi hiyo ni story kubwa kabisa ambayo inaongelewa sana Instagram, na hicho ndio kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa mama yake kama surprise, kumnunulia simu aina ya iPhone X. Lakini pia wiki kama 5 zimepita tayari, mama mzazi wa Diamond Platnumz alinunuliwa gari na Diamond Platnumz, na hilo gari aliweza kuliposti moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni gari jipya kabisa ambalo aliweza kununuliwa. Tunaona kabisa ni namna gani ambavyo tunaona kabisa ni namna gani ambavyo tunaona kabisa ni okay. Tunaona kabisa ni namna gani ambavyo okay. Hiyo inaashiria kabisa ni namna gani ambavyo Diamond Platnumz anapenda kutoa zawadi ndogo ndogo kwa mama yake ili mama yake aweze kuwa na furaha muda wote. Na hii simu mama Diamond Platnumz ameiposti akionekana ni mtu ambaye amefurahia kabisa hiyo zawadi. Hapo chini utaandika komenti yako yoyote moja kwa moja. Jina langu naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie weekend njema. Asante.